Yule ambaye anaweka tumaini lake kwa mwanadamu, yule ambaye anamtegemea mwanadamu, mtu huyo amelaaniwa. Kwa neno la Mungu linatuambia tusimtumaini mwanadamu, tusimtegemee mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu anaweza kufa. Mwanadamu anaweza kufa. Mwanadamu anaweza kukuangusha. Mwanadamu anaweza kukuangusha. Mwanadamu anaweza kukuangusha. Usiweke tumaini lako kwa mwanadamu hata kidogo. Usiweke tumaini lako kwa mwanadamu hata kidogo, kwa sababu mwanadamu anaweza kukuangusha. Kuna wengi walitegemea wanadamu wawape mitaji na wanadamu wakawaangusha. Kuna wengi ambao walitegemea, waliahidiwa ahadi nyingi na wanadamu, waliahidiwa vyeo, waliahidiwa mitaji, waliahidiwa moja, mbili, tatu, na ahadi nyingi sana waliahidiwa na wanadamu, na wakaweka matumaini yao kwa wanadamu, na wanadamu hao wakawaangusha. Kuna mtu mmoja alinisimulia kesi moja, alikuwa anapitia changamoto fulani, na alipokuwa anapitia changamoto kubwa, na akaenda kwenye ile serikali ya hiyo nchi, and then viongozi wa hiyo serikali wakawa wanamzungusha na mzungusha na mzungusha, na akawa anaomba Mungu, anaomba, mimi nikikutana na rais wa hiyo nchi tu, nikikutana na rais wa nchi yangu tu, nikikutana naye kiongozi wa nchi yangu, basi tatizo langu limeisha, basi tatizo langu limeisha. Akawa na pursue, kiu yake ikawa ni kukutana na huyo rais, na Mungu akamsaidia akakutana na yule rais. Yule rais akasikiliza ile kesi, akamwambia nitakusaidia, ni jambo dogo, nitakusaidia. Basi appointment nyingine ya kusolve jambo hili uje baada ya miezi miwili. Yule rais akamwandikia, lakini ile miezi miwili yule rais hakufika, akaondoka, akaaga dunia. Yule mtu akawa analia, anasema nimeisha, kwa sababu yule mtu ambaye nilikuwa namtegemea, yule mtu ambaye nilikuwa namtumaini ameondoka. Alifikiri kwenye nchi mtu wa mwisho ni rais, and then akapursue kukutana naye, and then akakutana naye, na yule rais akamwambia uje baada ya miezi miwili, uje tutaonana, tutapanga mipango, tutaweka sawa sawa na jambo hili, tutamaliza siku hiyo utakapokuja. Alikuwa ni mtu ambaye anasikiliza watu, huyo mtu, huyo kiongozi alikuwa ni mtu anayesikiliza watu, lakini hakuweza kutimiza jambo la huyo mtu. Yule baba akawa analia, anasema mtumishi, mtumishi, Mungu ameniacha sasa. Nikamwambia tumaini lako uliweka kwa mwanadamu. Mwanadamu anaweza akapotea kama upepo. Mwanadamu anaweza kafa. Mwanadamu lolote anaweza likatokea. Mwanadamu anaweza kukugeuka, lakini yuko Mungu mbinguni ambaye asiyekugeuka. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu? Mwanadamu anaweza kukusaidia na kukusaidia akafika mahali akachoka, lakini yuko Mungu ambaye hatasema hata siku moja nimechoka kukusaidia, nimechoka kukusikiliza shida yako. Wanadamu wanaweza wakasema nimechoka kusikiliza shida yako, lakini yuko Mungu ambaye hawezi kuchoka kusikiliza shida yako. Yuko Mungu mbinguni anayesikiliza maombi ya watu. Iwapo utakapoweka tumaini lako na imani yako kwa Bwana, usiweke tumaini lako kwa mwanadamu, bali tumaini lako weka kwa Bwana Yesu. Tumaini lako usiweke kwa mhubiri wa injili kama Innocent. Usiweke tumaini lako kwa Innocent. No, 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 no. Innocent ni mwanadamu kama wewe. Tumaini lako weka kwa Bwana Yesu. Tumaini lako usiweke kwa mhubiri, kwa nabii, kwa mtume, kwa mchungaji, kwa mwinjilisti au kwa Innocent. Usiweke kwa hao, bali tumaini lako weka kwa Bwana Yesu. Kwa sababu kama tumaini lako ukiweka kwa mwanadamu, ukiweka kwa mwinjilisti, ukiweka kwa mchungaji, ukiweka kwa nabii, ukiweka kwa askofu, hawa ni wanadamu. Siku huyo ambaye umeweka tumaini kwake, siku akikosea, moyo wako utakufuru Mungu. Kuna watu nimeona wamekufuru Mungu Kwa sababu matumaini yao waliweka kwa mchungaji wao, na yule mchungaji alipokosea wakalaani, wakakufuru. Why? Kwa sababu matumaini yao waliweka kwa mwanadamu. Kuna wengine matumaini yao waliweka kwa injilisti. Watu wengine matumaini yao waliweka kwa nabii, kwa mtume. Na huyo mtume au nabii au huyo mwinjilisti au mchungaji alipokosea, au huyo askofu alipokosea, wakasema fulani ameniangusha sana. Kuna wengine mpaka wameondoka makanisani, wameacha kusali. Kwa nini wameacha kusali? Wamesema mimi sitasali tena, mimi sitatoa sadaka tena. Kwa nini wamefikia hiyo hatua? Kwa maana matumaini yao na imani yao waliweka kwa mwanadamu, na huyo mwanadamu akawaangusha. Usiweke tumaini lako kwa mwanadamu. Usiweke tumaini lako kwa Innocent. Usiweke tumaini lako kwa mwalimu, kwa mchungaji, kwa askofu, kwa yoyote. Tumaini lako liwe kwa Bwana Yesu. Mchungaji hakufa afu akafufuka, bali yuko Mungu mmoja tu anaitwa Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani na siku ya tatu akafufuka, ambaye yuko hai. Yesu hakutuangusha alipokuwa amebeba msalaba. Yesu hakutuangusha alipokuwa msalabani akijaribiwa. Huyo Yesu hakutuangusha. Yesu alipokuwa Golgotha hakutuangusha. Alipokuwa Getsemane hakutuangusha. Hata alipokuwa katika msalaba ule Yesu hakutuangusha. Alipoenda kaburini siku ya kwanza Bwana Yesu hakutuangusha. Siku ya pili Bwana Yesu hakutuangusha. Siku ya tatu bado Bwana Yesu hakutuangusha. Na ile siku ya tatu asubuhi Yesu akatoka kaburini. Akatoka kaburini yu hai. Yu hai mpaka leo. Anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Come on, hallelujah, glory to Jesus. Hakutuangusha mama yangu. Tumaini lako kwa mwanadamu, mwanadamu yaweza kukuangusha, bali ukiweka tumaini lako kwa Yesu utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, na kila jambo ulifanyalo litafanikiwa. Hallelujah, glory.